Kuna kipindi huwa tunajivika kazi ambazo si za kwetu, labda kwa kutofahamu ama kwa kutafuta umaarufu au vile vile kwa kutaka kuonekana na sisi tunajua. Lakini kwenye baadhi ya mambo mengi ambayo huwa tunajipendekeza na kuyafanya pasi kuwa na ruhusa, kwa asilimia kubwa tunayafanya katika makosa ambayo hata wahusika wenyewe huwa hawatamani tuyafanye kwa engo hiyo. Katika kipindi ambacho Harmonize amejitahidi sana kunyamaza ni baada ya show yake ya weekend hii ambayo maneno mengi yalisemwa, lakini alinyamaza kimya, alitulia na kuona ni kwa namna gani tunaweza tukaenda mbali zaidi kwa kumsema ama kumpongeza. Lakini ameona mambo yamekuwa mengi, kaona sasa hii imezidi, acha nizungumze. Na kukumbusha tena, narudia hili nilishalisema kwenye video iliyopita kwamba kwenye video iliyopita jana nilizungumza kwamba Harmonize amekuwa kimya kutoka Jumamosi, tayari maneno yameshaanza mtaani. Na hii ni kutokana na kwamba asilimia kubwa ya gossips, hizi channels ama page pia za udaku zinapata riziki kupitia majina ya watu maarufu kama hawa. Ukimzungumzia Diamond Platnumz, ukimzungumzia Alikiba, ukimzungumzia Harmonize, sijui Marioo, ni watu wanaendesha maisha yao kupitia majina ya watu kama hawa. Lakini hii haimaanishi kwamba kuvuka mipaka na kuondoa ule utu kabisa kumsemea mtu uongo. Naomba sasa hivi nataka ninukuu kile ambacho amekizungumza jamaa na nisiongeze lolote. Lakini kubwa zaidi, nadhani unamkumbuka Sarah, ni moja kati ya mabinti, ni moja kati ya kina dada ambao walishawahi kuwa kwenye mahusiano na Harmonize kipindi kirefu na wana historia kubwa sana na Konde Boy. Na bahati njema zaidi ukipita kwenye page ya Sarah mpaka saizi, zile picha ambazo alipiga, aliposti akiwa na Harmonize hajawahi kuzifuta. Na hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Sarah anaendelea kumappreciate na kumkubali Harmonize mpaka kesho. Sasa ameamua kutupa moja kati ya exclusive ambayo tulikuwa hatuijui. Sasa hapa sijui ndugu zangu akina Juma Lokole wataweka wapi sura zao, maana Juma Lokole alishadadia sana issue ya Sarah kwamba Kijeba lazima alipe, anamuita Kijeba Harmonize, na anaweka wazi kabisa kwamba hajawahi kumpenda Harmonize hata siku moja. Sasa Harmonize amekuja kutuumbua sisi wambea bwana, wenye midomo ambayo tumeshindwa kuvunga kuhusiana na yeye maisha yake na Sarah na maex wake wengine. Alisema leo sijalewa kabisa, ila kuna kitu lazima niongee. Utachukuliaje utajua mwenyewe. Alianza hapo. Akaenda mbele akasema kuna uongo mwingine ukiukalia kimya unageuka kuwa ukweli. Narudi soon, kumbuka sijalewa and I am too serious. Akaendelea akasema nakaaga chini, natazama safari yangu jinsi ilivyokuwa ngumu, vikwazo, vitisho, fitna, majungu, kuumizwa, masimango, lakini still Mwenyezi Mungu ananionyesha njia nyingine bora zaidi na kunipatia riziki. Mafanikio niliyonayo ukilinganisha na umri wangu, kweli ashukuriwe Mungu. 1, miaka 29, 2, maarufu, yani star kabisa. 3, nina afya bora. 4, naweza kusaidia wazazi wangu na ndugu. 5, nina mtoto wa kike mashallah. 6, vijisenti, vigari, vijinyumba. Wakati mwingine kuonja mtungi kidogo sio mbaya, ni burudani tu. Nimeongea hivi kwa sababu nishaanza kuona comments za wajuaji. Oh, sijui anakunywa sana, ana mawazo ya mapenzi. Jamani, kwa ex gani? Ex zangu wote ni washikaji zangu. Ni swala la maamuzi tu, nirudi wapi? Wa kunifanya nilewe chakali hayupo. Sijalewa na sitokuja kulewa. Akaendelea akaweka picha ambayo inaonyesha ame screenshot video call aliyokuwa anazungumza na Sarah. Tena hii inaonyesha ni recent kwa sababu Harmonize mwenyewe anaonekana akiwa na hairstyle ya sasa. Akaandika hivi: Imagine Sarah ni mwanangu na tunapigaga story sana sana. Sasa ni kitu gani? Au ex gani mnayemzungumzia? Ex gani wa kunifanya ninywe nilewe? Ma ex zangu wote ni wanangu. Sometimes naamua tu kuchangamsha Instagram. Sina kinyongo na yeyote tuliyewahi share kitanda kimoja. Na niwaambie tu kwenye kazi zao, nasema niwaambie tu kwenye kazi zao na mahusiano yao, wapo huko.
Na niko peace na wao. Anasema sinywi kupitiliza, najipongeza tu. Mfano hapa nishapiga zangu glasi ya wine baada ya chakula, sijalewa hata kidogo. Akamaliza hivyo. So ni ujumbe ambao kiukweli umekuwa na tafsiri na maana nzito kidogo, kwamba wale ambao tunatengeneza fitna kwamba ana stress na mapenzi, ana uadui na maex zake, jamaa design kama anakuja kutueleza sasa kwamba hakuna uadui wa namna yoyote ile ambao yeye yupo nao na maex zake. Na ili kuthibitisha hilo akaweka screenshot ambayo alikuwa akizungumza na Sarah kupitia video call, na ameweka wazi kwamba ni washikaji zake na wanapiga story mbali mbali. Anasema yeye yuko sawa na wao katika biashara zao, hata katika mahusiano yao. Ni suala tu la kwamba wakimiss kupiga story, they are making stories, na hakuna zile wanasema bad energies ama kutoleana uvivu, kuumizana na kufanya mambo kadha wa kadha, kiasi kwamba ifike mahala sasa kusiwe na namna yoyote ile watu kusalimiana, ifike mahala kusiwe na namna yoyote ile watu kuheshimiana na mambo kadha wa kadha. Miongoni mwa vitu ambavyo yeye mwenyewe amethibitisha kuvikubali na kuviappreciate ni namna ambavyo amekuwa akiishi na maex zake. Ni kwa nini atengeneze uadui ambao hauna maana? Ni kwa nini atengeneze uadui ambao kwa namna moja ama nyingine hautomfaidisha kwa lolote? Zaidi zaidi anaweza akaumia yeye ama anaweza akaendelea kujitesa yeye mwenyewe. Lakini vipi wale ambao walikuwa na midomo kwamba oh, Sarah anaenda kumlipisha, anataka wagawane mali, anataka jumba lake, anataka gari yake, sijui nini na nini. Juma Lokole tunakumbuka bwana amezungumza sana sana sana. Sasa sijui atasema nini tena katika hiki, sijui ataweka wapi sura yake. Leo hii Harmonize yuko karibu na Sarah kama washikaji. Ndio pale tunapokuja kuambiwa sasa, kukumbuka yale maneno yalikuwa tunaambiwa na watu wazima kwamba ndugu zangu, jamani, tuwe makini sana na watu ambao walishawahi kulala kitanda kimoja. Si watu ambao tunatakiwa kuingilia sana mambo yao. Wakati mwingine tunatakiwa kuwaacha wao wenyewe waone ni namna gani wanaweza wakafix mambo yao, tuone namna gani wanaweza kayamaliza. Leo hii Sarah amemaliza tofauti zake na Harmonize. Mimi na wewe tunaweka wapi sura zetu baada ya kusema oh, hiki mara vile mara hivi? Kwa sababu yes, Sarah Michellot ni moja kati ya kina dada ambao wamewahi kupata umaarufu sana nchini Tanzania kupitia Harmonize, na ni kina dada ambao kiukweli wamekuwa na nguvu kubwa sana nchini Tanzania linapokuja swala la mahusiano, hasa wanapomhusisha na Harmonize. Lakini pia ni watu ambao wamepitia vitu vingi na maendeleo na mafanikio ya Harmonize, Sarah anahusika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ndiye mwanamke aliyekuwa naye wakati huo. Walipeana nguvu, walipeana support, walipeana moyo kuondoka WCB, lakini bado wakasimama na kusapotiana. Album bora kabisa za Harmonize zilizowahi kutolewa, Afro East, ni moja ya album bora kabisa kuwahi kutokea, lakini pia ni album ambayo Sarah alikuwepo karibu naye, wana record pamoja studio, wanaenda studio sessions zile, lakini katika uzinduzi Sarah akaparticipate kwa kiwango kikubwa, huku Jembe ni Jembe akitia mpunga, Chopa TZ wakiendelea kushirikiana. So sometimes ni vema kuwa na akiba ya maneno linapokuja swala la watu ambao walishawahi kuwa kwenye mahusiano, ni kuwaacha wamalize tofauti zao na sisi wengine maisha yetu yaendelee. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kuwaeleza Instagram na Facebook page yetu inapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.